Hamo, Hamo, Professor Hamo, Hamo, Maino, Professor Kafresh, Sija.
Wow. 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 Oh. Hey. We. Shikita. Ngoja, ngoja. Wow. Ladies, men are suffering. Na nimekuja kuwasaidia. Our men are suffering. Wakati wa kuoga bafu. Hapo ndio kuna shida. Because mwanaume akiwa bafu anajiulizaga kuna mtu ataingia kwa hiyo simu kweli? Kweli. Hapa vile naoga. Kuna mtu anaosha sensitive materials. Unajua? So mimi I'm just proposing, mzee akienda bafu, mpelekee simu. Mwambie baby, mtu anaweza kupigia kuliko ikuwe missed call, chukulia huko ndani. Lakini wewe unajua you are saving your marriage. Hallelujah. Unasaidia nini? Familia. Unaona? Ladies, I know, let me tell you, my mother made me believe that women are geniuses. We are 8 of us kwetu. So unajua watoto wakinyamaza kwa nyumba, you know kuna waganu inafanywa mahali, si ndio? So her job ilikuwa rahisi, alikuwa akianza kuwaita anawaita na remix. Kila jibo washike ma we na ba, kila mtu anaitika mahali huko, anajua oh, muko sawa. Tunakaa tukiwa rada. So that made me believe when a woman loves, she loves for real. She loves. Lakini kuna tufisi tuko hii town, tufisi. Oi! Oi! Ndio maana I've come up with a new app, Mulika Fisi App. Kuna watu wa aina mbili, kuna fisi na kuna mbweha. Fisi huwinda peke yake, mbweha wanawinda in packs. Kama umeketi katikati ya mwanaume peke yake na warembo, huyu ni fisi. Mzungu umejianika, mzungu umejianika, oh, umejianika. Haya, ndio huyo mwingine. Acceptance is the first step towards healing. Utapona. If by any chance mtu amekuitisha namba leo, what you do is muulize jina yake kamili, alafu tuma to a short code, the number on your screen, yes. Starting with the name Fisi ama Bweha, unatuma to that number, itakuletea details, jina yake kamili, alianza kuwa fisi mwaka gani, how active is he, hallelujah, na rating yake, na mwishowe itakupatia onyo, toka bio, toka bio, toka bio. Ladies, I'm trying to help. Hii town nimetembea juzi, I have seen kuna vitu watu hufanya wakifikiria hawaonekani na wanaonekana. Ushaijipata unapita nje ya bank alafu unajiangalia kwa hiyo kioo. Mpaka una change walking style. Uone kama ziko in the right places. Alafu unaendelea after confirming. Tunakuona, tunakuona, tunakuona. Kuna kamwasho kengine katokeagi ukiwa nyumbani, kanatokeaga katikati ya siku ukitembea. Aibu sijui. Kitu ulivaa ilikuwa imekutosha vizuri. Alafu all of a suddenly inaenda mahali pengine, unaona? Sasa unatembea ni kama umevurutwa pande moja, unaona? Alafu unatafuta kona ambayo haina mtu, unakachuna lako eh. Sisi kama unataka kutaka unakachuna unakarudisha. Sisi kama umaipitia hayo masaibu, wherever unaishi, Ruda ama wapi, that brings us to humanity. Hiyo ni kitu ambayo inatufanya we are all human. Ndio maana anasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe? Then in my book on things that motivate you, ushajipata haukuwa na pesa ingine kwa nyumba, ukapika kaugali na boga na ukaambia Mungu asanti, lakini ukienda kukula katoto kajirani kadogo ka miaka 2 Kanakuja na mfupa ya nyama ya kuku mzima, kakilambalamba, hata kaezi kula. Kanakuja kanaweka karibu na mboga yako, kanaenda kucheza nje. Mpaka unaanza kuiongelesha, nikikuuma wataona hiyo ni marks za mtu mzima. Ama nilambe tu, nikilabu. Ukienda kushika kanarudi kakiimba, mama, mama. Sio mama yake anaita, ni nyama yake anaona. Unaona? Things that motivate you. Wanaume mnajua hii, the most motivating speech, the shortest motivating speech in the world. Shaingia nyumbani unaambiwa, baby, do you love me? Immediately inakupigaga jolt fulani, unaanza kufikiria ni wapi nilikanyaga mawe? Ni wapi? Kwani mapito yangu yamekuwa, ni nani nilisalamia? Ni nani? No. Kuna kitu tuko na shida, wacheni wanaume, wacha tuongee kuhusu socks za polyester. Kuna tu socks twingine unajiambiaga ati oh, cotton ni mzito, sura inakaa sijui aje, unanunua tu socks zingine hapo tuzuri, tu soft.
This one is a dedication.
Unatembea nato mchana mzima, ikifika jioni unajikuta kwa mdosi wako anakwambia karibu sana. Unatoa viatu, ukiingia unajua mkiongea hamsikiagi harufu, mkinyamaza ndio kaharufu kanawagongana, unaona? Sasa unagongwa na kaharufu mpaka unaanza kujishuku, ni mimi ama ni mdosi? Eh? Viatu uliacha nje. Ama hii story ni yako, si uendelee? Hii unaenda.